Wamehamia kwenye jimbo langu la Vunjo. Na ndio wakati rais yuko pale nikatumia nafasi nikamwambia rais, huyu James Mbatia wewe umempa ubunge wakati yeye havai sketi, tunashangaa hata Watanzania wengine. Nikamuuliza rais pale pale,
Taarifa mwenyekiti.
taarifa gani
Taarifa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba tulio nayo anayo fursa ya kuteua wabunge 10 na wale wabunge sio watu wa viti maalum kama wanawake. Kwa hiyo kile kitendo cha kuteua Mheshimiwa Mbatia alitumia mamlaka ambayo yako ndani ya katiba. Kwa hiyo ndio taarifa nitaka kutoa.
hiyo? Taarifa sipokei.
Inaeleweka.
Nachouliza, nikamwambia rais, mbona huyu Mbatia ananiambia mimi ni CCM, mbona wewe kama mwenyekiti wa CCM mbona ulimteua? Kwa nini Mbatia sijiuzuru kwa sababu ameteuliwa na mwenyekiti wa CCM? Au Mwarabu mbaya, banyani mbaya, kiatu chake dawa. Nikamweleza jinsi Mbatia alivyofika Vunjo wakati mimi niko hapa. Bado jimbo la Vunjo haliko wazi. Mimi ndo mbunge halali mpaka mwaka ujao. Kwani huyu anafanya kampeni, anavuruga vijiji, anavuruga watu. Anasema wewe umemtuma kugombea Vunjo. Je, ni kweli rais? Uniambie kama siku hizi unipendi tena niende zangu. Rais akasema, akamwambia Mbatia akiwa pale, wewe Mbatia nilikuteua uende bungeni, sikukuteua uende Vunjo. Na nataka niwaambie wananchi wa Vunjo, Mbatia hajatumwa na Mheshimiwa Rais kwenda Vunjo, katumwa kwenda bungeni. Na ile kofia anaovaa sasa hivi haijamalizika bado, anao ubunge wa rais, si aufanyie kazi kwanza. Sasa kwa hiyo ukawa